Lord.
Praise the Lord me.
Habari asubuhi basi. Ni nini tena? Na kwa nini uko hivi?
Naenda kanisa.
Kanisa gani wanaume huvaa hivi?
Bibi yangu amevaa aje?
Bibi yako
Kabisa, sijui siku hizi mnaangalia, yani mnafunza watu nini? Sijui.
Eti amevaa trouser?
Si ndio?
Na hii ni nguo ya praise and worship.
Ni hii tu ameshindwa kuvaa. Sasa mimi nimeamua hii nguo yake ambayo hataki kuvaa kwenda nayo kwa kanisa, inabidi mimi ndio nivae niende nayo kwa kanisa. Naenda kuuliza pastor kama hii ndio ratiba wameweka wanawake waende na trouser.
Tangu lini basi? Tangu lini?
Nashindwa ni tangu lini? Nimeshaongea na huyu bibi yangu haisikii. So inabidi niende kwa pastor, niende kanisa pia mimi niende nikae chini juu kama nguo zake imemshinda kuvaa, nani atavaa kama si mimi?
Fanya hivi baba. Nipigie bibi yako arudi. Ni tabia gani hata watu wakikuona?
Wewe mpigie tu arudi, mimi naenda kanisa venye iko tu hivi tu mami.
Usiende nawe, simama hapa. Uenda wapi?
Naenda kwa kanisa niulize pastor.
Ngoja, mimi sitaki mambo ya aibu. Na wacha nikwambie. Ukumbuke mimi ndo kiongozi wa praise and worship, mimi ndo kiongozi wa kwaya. Utendaje ukiwa hivi? Usiende. Usiende kabisa.
Inabidi niende mami.
Sasa hata watu wakikuona hapo ndani ya kanisa watakuchukulia vipi?
Hata watachukulia bibi yangu kivipi? Maybe watasema wamebadilishana juu. Wewe bibi yako ni bibi nimeongea naye, sijui wanawake wa siku hizi wanataka aje. Kanisa gani unaenda na trouser?
Hakuna mimi na hizi hata ni nguo za praise and worship choir.
Alafu
Sasa
Nili nikatoa pesa yangu sasa sijui kwaya ataenda kuimba na trouser mbele pale. Hiyo ni shauri yenu, ni kama nyinyi ndio mnafunza watu hivi.
Ngoja.
Mimi nimevurugana na huyo msichana sana.
Ana tabia mbaya sana.
Ameniudhi sana kabisa. Nalia sana hii mwanamke, sijui wanawake wale siku hizi wanataka aje.
Usiende, ngoja.
Haki nalia sana.
Lakini ni tabia gani?
Angi
Tangu lini kanisa ikende watu wakaenda na nani trouser?
nguo ha? Kama hii ni ya mwanamke anafaa avae.
Na mwanzo kabisa.
Trouser ni ya mwanaume. Alafu shida iko wapi siku hizi?
Ngoja.
Nalia sana mami.
Ameenda kitambo? Hajafika.
Mimi sijui mimi nimevurugana naye kwa nyumba akaona sijui ametoka mbele yangu.
Halo, uko wapi wewe? Ha? Eti unaenda kanisa? Hebu rudi barabarani, niko hapa barabarani. Njia, rudi wewe. Njia ya kwenda kanisa. Njoo, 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 njoo. Njoo haraka sana. Usiniulize kuna nini, njoo. Niko hapa hapa na sitoki mpaka uje. Lakini tabia gani?
Sijui wanawake wa siku hizi wanafikiria nini? Sijui
Tangu lini mtu akaenda na trouser kanisani? Hata yule pastor atahubiri ama atakuangalia na vile bibi yako yuko.
Si ndio nashindwa bibi yangu, hata huyo pastor sijui ndio wanaofunza wakuje na trouser ama nini.
Pastor hata usimuingize mambo ya pastor.
Siku hizi siwaamini pastor.
Bibi yako labda ako na jambo yeye mwenyewe kwenye akili yake ameliwaza. Lakini pastor eti ahubirie mtu vaa trouser wakati wa Jumapili.
Mbona wavyua
Mbona? Ngoja niongee. Ngoja niongee. Hizi nguo ni za nini? Hizi nguo si tulichanga tukanunua tukisema ni za nani?
kabisa?
Maana mimi kwa ya leader ndo navaa hii maroon, lakini wote wanavaa white hivi. Halafu wacha ngoje.
Sijui wanawake wa siku hizi wanataka nini.
Si tabia mzuri. Vile mwili wa bibi yako huko. Halafu ameenda kuvaa trouser. Wewe niambie ataangusha wachungaji ama ni washiriki?
Sijui na sielewi na sitaki kujua. Mimi sielewi mpaka mimi. Maybe pastor ndiye alisema. Ni maagizo ya pastor.
Usimuingize pastor. Usimuingize pastor hapo.
Siku hizi mimi sielewi kanisa, sielewi kabisa mami.
Wacha, wacha. Nisikize. Pastor anahubiri jambo la ukweli, lakini sisi wenyewe ndio tunachukulia vitu vingine tofauti na ukweli.
Mbona hajawahi hubiri kwa kanisa pale aseme kuna nguo za wanawake na wanaume, umelaniwa ukivaa? Mbona? Na anasema ako kwaya.
Mimi tuko kwa hizi nguo ni za kwaya. Praise and worship.
Ala. Wewe mwanamke wewe.
Ngoja mwanzo wewe, ngoja mwanzo tuongee sasa watakupiga. Ni Jumapili wenda hivi.
Muulize anaenda kivipi? Na nguo yake ndio hii nimevaa. Niambie maisha imetufika wapi?
Kuna mchezo gani hapa wewe hujui hizi ndio nguo za kwaya?
Hii kitambara hii ni yake hii.
Na kitambara hata huna.
Usivuruge hii kitu.
Angefunga. Nakwambia hii pochi yake angefunga. Hii.
Kwa nini uenda hivyo wewe?
Hii ni nguo yake hii mama, hii ni nguo yake.
Najua si ndio tulizichangia.
Alafu
Mimi nikasema ninataka hii maroon na yeye akasema nataka white.
niambie anaenda kanisa hivi. Ameamua kwenda kanisa hivi mama.
Jamani, mbona
Niambie.
Sitaki kuvaa hii nguo.
kwa nini watuaibisha?
Mbona?
Kwa nini?
Sitaki kuivaa.
Jumapili nani unamwona yuenda kanisani akiwa hivi?
O sasa mimi ndio nivae, si ndio? O hataki wacha niende kanisa.
Usiende, tutaibika wewe. Wewe tutaibika wewe.
Hata wacha afanye chenye anajua.
Wewe usituaibishe.
Sina kuambia wanawake wa siku hizi wanakanga aje.
Imekuwa ndogo. Nikimwambia nipe pesa ninunue ingine hataki.
Imekuwa
Hii nguo si ndogo hii.
Sina vaa nguo yenye niko nayo.
Sasa hakuna nguo nyingine ndani ya nyumba mpaka uenda kumwonyesha nini pasta?
Ah, niko na trouser.
Eh? Nyinyi ndio mnaangusha mapasta kwenye madhabahu. Mwangalie.
Mi wacha niende tu venye hii nini.
Usiende tafadhali baba. Ah.
Ah, mbona unamshika? Si wache aende.
Wewe kichwa yako iko na
Enda ukae. Kwani ni mimi najiaibisha? Si ni wewe unajiaibisha? Enda.
Okay, tufanye hivi.
eh.
Ni kama mimi nataka kuacha hiyo kanisa basi.
Sasa mzee wako akiacha kanisa, wewe ndio utakuwa kwa kanisa peke yako?
Kitambo ulikuwa unaienda.
Huyu mwanamke nimempembeleza avae nguo ya heshima.
Ah ah. Sasa mimi haya mambo yenu ni kama nyinyi mko na mambo yenu kwa nyumba. Mnanipotezea wakati na mimi ndo nani praise and worship leader kule. James naenda. Hebu toa umpe.
Ndio uende nayo.
Vaa vaa.
Va.
Nguo yenyewe hainitoshei, navaa ya nini?
Ah, hebu vaa.
Itakutosha, itakutosha.
Navaa ya nini?
Hebu vaa.
Unakutosha. Mami, kama ni hivyo.
Ah, ngoja ngoja.
Mimi niwache kanisa niende kwa bar.
Ata
Wewe kitambo ulikuwa unaenda ama ni leo tu?
kuja baba, kuja. Kuja.
Muone. Ala.
Lakini wewe nayo hii ni tabia gani? Eh? Utaendaje kanisani ukiwa hivi? Angalia huyo pastor atahubiri ama atakuangalia? Eh? Wewe mwenyewe hujiangalia.
Acha nikwambie kitu. Huyu mwanaume ananicheza, ako na mwanamke mwingine.
Sasa hata kama anakucheza,
Hii nguo nilimwambia jana, nguo yangu imekuwa ndogo, ile ile yenye tulinunua pamoja ni yako, si ndio?
kwani sio hii?
Si hii, huo nini nguo mpya. Akatoka akaenda akanunua ingine yenye si size yangu.
Kwani mpya kweli? Sasa large surely.
Aliacha ameangalia size yangu, si ndio? Mimi navaa extra large. Mbona hakuleta hiyo extra large?
Lakini wewe nawe.
Aliona ile ingine imeandikwa extra large.
Ah, sawa sawa. Kwa kabati umekosa nguo kabisa ya kuvaa. Mpaka uvae hii.
Sina nguo refu, zingine fupi.
Ah, nyinyi wewe mwanzo na hii tabia iko na mama wengi sana. Sasa nikuulize leo ungeimba praise and worship hivi?
Eh.
Nikiwa mimi.
Kwani Mungu anaangalia mavazi?
Hapana wewe, hebu chunga.
Mungu anaangalia mavazi.
Vaa hii nguo. Huwezi enda hivyo, na kama hutaenda haya, rudi kwako kwa bwanako. Vaa hii nguo, msimcheze. Na leo lazima nitaitisha mkutano wa mama wote watabaki. Vaa. Tabia mbaya, jifunge. Vaa.
Nguo yenyewe initoshei.
Hii. Na umeenda tena uko wa.
Hebu
Uenda wapi sasa ukiwa hivi?
kanisani.
Na mimi nilivaa hivi sio mtu.
Tufanye hivi, twende nikavalie huko ndani. Nitafute nguo size yangu.
Za upuzi tu. Mwanamke gani utavaa hivi?
Mwanaume kinajifanya.
Na mbona hukumwambia saa hiyo akiwa?
Ah! Anajifanya nguo anavaa ati anaenda kanisa. Na kanisa yenyewe akajai kanyanga mlango wa kanisa, anajua imepakwa rangi gani.
Lakini nayo ni aibu. Lakini ni aibu sasa bwana, sasa wewe na ametoka kule ni bwana fulani amevaa rinda.
Ananiambia niende kanisani ndo alete mwanamke mwingine kwa nyumba.
Sasa hii yenu inahitaji maombi.